Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Reliance kupitia CEO wetu ndugu yangu Lavi kwa kuja na huu utaratibu mpya ambao haujazoeleka wa kutenga fedha kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wanyonge wa jiji la Arusha ili na wao waanze kujikwamua kiuchumi, na mwisho wa siku tukawe mfano kwenye jambo hili. Kuna tabia moja, zikipatikana support na sisi watu mliotuchagua tukiwa sehemu ya support hiyo, mna tabia ya kuona kwamba sasa hizi fedha ni zetu, ni fedha za kula. Mkienda kufanya hivyo mtakuwa mmeniaibisha. Mimi natamani kuona kwamba mfuko huu unakuwa zaidi na unaimarika zaidi. Tumekubaliana wenzetu wa Reliance kwamba huu unaitwa mkopo, lakini kiuhalisia ni mfuko unaozunguka. Kwa sababu ukisema mkopo ni sawasawa na umeenda benki ya NMB, ukishakopa si baadaye unamrudishia NMB hela zake. Lakini huu mfuko tumeanzisha, hizi fedha ni zenu. Lazima muwe na wivu nazo, lazima muwe na uchungu nazo, lazima mzilinde, lazima mzitunze ili ziweze kuwatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Kwenye moja ya vikao vyetu kabla ya kikao hiki tulikubaliana kwamba pamoja na marejesho yale ambayo mlipendekeza, nadhani bado msimamo ndio huo huo kwamba mtarudisha 12,500 kwa wiki, si ndio? Mlipendekeza pia mtachangia shilingi 5,000 kila mwezi kama sehemu ya kuendelea kuutunisha mfuko wetu. Bado tukasema kupitia mpango huu mmepewa elimu, amekuja afisa maendeleo hapa ya jamii, amewapa elimu namna ya kuunda vikundi, namna ya kujisajili. Bado pia tunayo mafungu mengine kupitia halmashauri yetu ya jiji la Arusha ambayo serikali yetu imeelekeza 10% ziende kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Tunaamini kupitia uzoefu huu mnaopata hapa, kupitia vikundi ambavyo mmevianzisha hapa, baadaye vikundi hivi kushirikiana na maendeleo ya jamii tutakwenda kuvisajili na mwisho wa siku kushirikiana na wenzetu wa chama, wenzetu wa UWT, kwa mwenyekiti wa wilaya na mkoa hapa na mbunge wa viti maalum, tutashirikiana kuhakikisha kwamba vinawekewa utaratibu maalum na vyenyewe vinaingia kwenye halmashauri, na tunaye katibu wetu hapa UWT ambaye pia ni diwani wa jiji letu la. Na mnajua sifa ya wanawake. Wanawake wana upendo, wanawake wanapenda mafanikio kwao na kwa wale ambao wanawalea. Kwa hiyo tumepata rais, tumepata mama, tumepata mlezi, tumepata kiongozi. Maneno yanasemwa mengi, lakini nataka niwaambie Rais Samia tumempata kwa kudra ya Mungu, na Mungu hajawahi kukosea.
Mtaenda kuyafanyia kazi. Sitegemei kumuona mama akipata mkopo ameenda saluni au ameenda baa au popote. Nategemea mama ataenda kuhakikisha pesa hii ndogo imezaa imezaa hadi imekuwa kubwa. Wanasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa kina mama tunaomba kabisa mkopo huu mkaufanyie kazi na muweze kurudisha kama ambavyo mlivyokubaliana ili mje mpate kikubwa zaidi. Na mimi nawaahidi kwa kushirikiana na mbunge wetu wa jimbo, jembe letu, mtoto wa mama muuza uji ambaye anawapenda sana kina mama, nitakuwa bega kwa bega kwa ajili ya kuwasaidia kina mama. Kina mama oye! Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana kaka yangu Mrisho Gambo kwa moyo wa kujitolea alio nao. Wengi wanaweza, lakini yeye imekuwaje ameweza kuhangaika na kina mama. Na tunajua Mrisho amekulia naye katika mazingira haya haya, mama yake alikuwa anauza uji, lakini leo hii anawathamini kina mama. Au uongo jamani? Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mrisho Gambo na kumpongeza, na tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia zaidi na zaidi. Kina mama, tunajua Mama Samia anakuja Jumapili, mwanamke mwenzetu, mama ambaye ni mchapakazi. Naombeni kina mama wote tuhakikishe tumejaa kumlaki mwanamke mwenzetu. Tuhakikishe tumehamasisha na wanawake wengine na wengine huko majumbani, watoto wetu, vijana wetu wote, tukamuonyeshe Mama Samia kuwa Arusha tunampenda na bado tupo naye, na 2025, 2025 na 2030 bado tuna yeye, au sio jamani? Kwani kuna mwingine?
Asanteni kina mama na watakieni kila la heri.